Na wakazi wa eneo la Chepchoina kaunti ya Trans Nzoia wanalalamikia mauaji ya kijana mmoja ambaye anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi wa akiba NPR alipokuwa akichakura mabaki ya mahindi katika shamba la ADC Suam.
Naam, kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 anadaiwa kupigwa risasi mara mbili kifuani na afisa huyo.
Namna kama anavyoarifu Collins Shitiabayi ni kwamba polisi wanasema wanachunguza kisa hicho kabla ya kuchukua hatua.
Msimu wa mavuno unapoendelea, ni kawaida kwa vijana kufika kwenye mashamba ambako shughuli za kuvuna imekamilika na kuokota masalio ya mahindi yaliyoachwa na wenye mashamba. Shughuli hizi zikiwa kawaida katika eneo la Chepchoina katika kaunti ya Trans Nzoia. Ila tukio la asubuhi ya leo limewacha wakazi wa eneo hili na mshangao. Inaarifiwa kuwa Victor Baraza, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 18, alipatikana kwenye shamba hili akifanya kama walivyozoea wakazi. Ila safari hii alikutana na mauti yake mikononi mwa maafisa wa polisi wa akiba.
Ambako tuko na kilio kubwa kumpoteza mtoto wetu huyu wa miaka 18, na huyu mtoto ambaye anasoma technical ambaye amewacha tu hivi majuzi ili ajitafutie riziki.
Ninajua NPR hawajapewa training maalum, na nataka nijue wamepewa mafunzo ya aina gani ikiwa kuna jambo lolote linatokea, wameamrishwa wapige risasi kiholela ama kivipi?
Wakazi wakisema kuwa si tukio la kwanza msimu huu wa mavuno.
Mimi wito wangu ni kwamba watu wale wanachunga mahindi wachukue sheria, wasichukue sheria mkononi mwao, bali wakikamata mwizi si vizuri kuuawa.
Vile mnajua hao wenye wanaokota mahindi, kwa mfano sasa kijana wa leo hakukuwa hata na kafimbo na ni kijana mdogo, sio watu wa kujiami. Hawa ni mwanafunzi.
Kamanda wa polisi eneo la Endebess Celesio Murithi amesema tayari uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na visa hivyo na kuwataka wakazi kusitisha shughuli za kuokota mahindi kwenye mashamba ili kusiwe na mchanganyiko kati ya wanaokota na wanaoiba mahindi kwenye mashamba ambayo bado hayajavunwa. Wakazi wa eneo hili wanaitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuchunguza kesi hii na kuwaleta katika mkono wa sheria wahusika. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.